Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimia nyote, natumai nyinyi ni wazima, mimi ni mzima pia. Na kwanza kabisa patiana pole katika familia zote ambazo zimepoteza, tunaweza sema, ama zimepumzisha wapendwa wao. Mungu amekuwa na mzigo kweli kuhusiana na sisi ambaye tuko hai, na ni vizuri sisi pia tufanye maandalizi, tufanye preparation ili mimi na wewe ikifika siku yetu tuondoke tukiwa salama, na hayo ndio mapenzi ya Mungu. Sisemi wale ambao wameondoka hawajaondoka salama, lakini sisi ambao tuko hai mpaka sasa, then ni mzigo wa Mungu kwamba tufanye preparation, kwa sababu hiyo ndiyo njia. Acha tuombe. E Mungu wa Abraham, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, sifa na utukufu ni zako Bwana. Mungu, huu mzigo si wangu, ni mzigo wako Bwana. Kweli unapendezwa ili unene na kila aliye mahali hapa Bwana, kuhusiana na maisha baada ya haya, life after this. Naomba Mungu, nenda ukatunyenyekeze, nenda ukafungue macho yetu Bwana, ili macho yetu na mawazo yetu yawe connected katika umilele Bwana. Wale waliopumzika Bwana, nasema ni asante kwa yote na hata kwa vyote Bwana. Sisi ambaye tuko hai Bwana, tunaomba utusaidie, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na tukiamini, amen. So tukiangalia mada ya hii ni life after this, ama maisha baada ya haya. Ni nini yafaa utarajie na ni nini yafaa nitarajie baada ya maisha haya? Tukiangalia kitabu cha Hebrews, Waibrania 9 mstari wa 27, kama vile mwanadamu alivyowekewa kufa mara moja tu, na baada ya kufa akabili hukumu. Sisi ambao tuko hai, Mungu anatuambia mwanadamu amewekewa kufa mara moja. So umewekewa kufa mara moja, baada ya kufa Mungu anasema hukumu. So nijue kabisa katika moyo wangu kwamba kuna siku ambayo mimi nitakufa, kuna siku ambayo wewe utakufa personal, na baada ya kufa tu Mungu anasema kile ambacho kinafuata next ni judgment. Biblia ya Kimombo inasema for it is appointed for man to die once. For it is appointed. So death ni appointment. Death ni appointment. Katika appointment huwa kuna time. Katika appointment huwa kuna minute. Katika appointment huwa kuna day, huwa kuna hours. Sawa sawa, huwa kuna venue. So kifo ni appointment. Hii appointment ambayo mimi na wewe kabla tuzaliwe imekuwa booked. So yafaa nijue kabisa katika moyo wangu na ujue kabisa katika moyo wako uko na appointment na niko na appointment na death anytime. Place imekuwa settled, ishapangwa, hour ishapangwa, ishakuwa set, time imekuwa set. So psychological ndani ya moyo, pia spiritual na pia physical, niandae moyo wangu kujiprepare katika appointment yangu na death, na appointment yako na death. To prepare, niwe prepared to meet my Lord, we prepare to meet your God. So tukiangalia Genesis, tumeangalia death ni appointment, na tukiangalia Genesis, death ni nini? Death ni nini? Tuko na appointment ambayo imekuwa set before the foundation of the world. Imekuwa set kwamba tutaondoka. So hii appointment ambayo imekuwa booked ni death. So death ni nini? Tukiangalia Genesis chapter 2, Mwanzo 2 mstari wake wa 7. Mwanzo 2 mstari wa 7, Genesis 2:7. Bwana Mungu alimuumba mtu kutoka mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai puani mwake, naye mtu akawa kiumbe hai. Mungu alimtengeza mwanadamu kwa mavumbi, alafu Mungu akampatia breath. Mungu akampulizia mwanadamu pumzi, mwanadamu akawa nafsi iliyo hai, mwanadamu akawa kiumbe iliyo hai. In other words, maandiko yanasema akawa soul, a living soul. So ukiangalia mwanadamu ni mavumbi, alafu alipopokea pumzi Akawa kiumbe hai, akawa a living soul. So mwanadamu ni mkusanyiko wa mavumbi, lakini alipopewa the breath of God akawa a living soul, akawa kiumbe hai. So mwanadamu ni ino breath of God, ino living soul, ino breath ambayo imeingia kwa mwanadamu ndo akawa mtu. Huyo ndio mwanadamu, huyo ndio anaitwa soul, huyo ndio person, a person. So soul is God breath. Nafsi, yani uhai ama pumzi ya Mungu ndio mwanadamu. So huyu mwanadamu anaitwa mwanadamu kwa sababu yuko na pumzi ya Mungu, soul, a person. Hapo ndio kuna mawazo sasa, hapo ndio kuna mipangilio ya huyu mwanadamu, decision za kufanya mema ama ya kufanya mabaya. So ukiangalia Genesis 3:19, huyu mwanadamu amewekwa katika mavumbi. Mavumbi ni body, mavumbi ni body ambayo inabeba huyu mwanadamu. Mfano mzuri kama nikitoa mfano Adam. Adam ni mavumbi, lakini Adam mwenyewe yuko ndani, the soul, the inner person ndio anaitwa soul, huyo ndio the person. Lakini the outer which is the body ambao ni mwili, hii ni kama bagi, ni kama bagi. Ili huu mwili unarudi kwa mavumbi mahali ulitolewa, lakini the person inside ndio the soul, ndio the soul, huyu ndio the person. Sasa huyu ndio Adam, huyu ndio Adam. So mavumbi yakirudi kwa mavumbi, Adam ataenda wapi? Either ataenda paradise ama ataenda hell. Huyu ambaye atakuwa hell ndo atakuwa Adam, huyu ambaye atakuwa paradise ndo atakuwa Adam. Huo ni mfano. So tukiangalia Genesis 3:19, mtu akifa sasa, yale mavumbi ambayo ni kama bagi yana ambao ni mwili yanarudi katika mavumbi, yanarudi katika dust mahali mwanadamu alitwaliwa. Alafu the inner person, the soul ambayo ni the pumzi ya Mungu, the breath of God, hii ndio inaenda either paradise kungoja kwa ajili ya final judgment, ama inaenda hell kungoja kwa ajili ya final judgment. So kuna mwili ambao ni mavumbi, alafu kuna the breath of God ambao ni soul, ambao ni the person sasa. So death, nini inafanyika katika death? Ni separation between the soul, the inner person, the breath of God inaondolewa, alafu katika the body sasa, body ambao ni dust, dust inarudi katika dust mahali ili mwanadamu alichukuliwa. Alafu sasa the soul, the breath of God, the person, the Adam, the Griffin, the John, the Tom, the Henry, the person Ombasa, huyu Ombasa sasa ndio anaenda either paradise ama anaenda hell kungoja final judgment ambao ni eternal life ama the lake of fire. Bwana Yesu asifiwe. So tukiangalia Genesis 3 separation, hii ndio death sasa. Genesis 3 verse 19, Mungu ananiambia, anakuambia kwa jasho la uso wako utakula chakula chako hadi utakaporudi ardhini, utakaporudi ardhini, kwa kuwa ulitwaliwa kutoka humo, kwa kuwa wewe umavumbi na mavumbini wewe utarudi. So mtu akifa ni body inarudi kwa mavumbi mahali ilichukuliwa, alafu the soul, the breath of God, the person anakuwa judged, anakuwa judged. Sasa hivi tunaangalia judgment. Tukiangalia judgment, an example ambayo iko wazi kabisa, Yesu alieleza katika Luke 16, Luka 16 mstari wa 19. Kabla tusome Luke, ni lazima ni vyema tujikumbushe tumeangalia appointment, tumeangalia death na tumeangalia pia judgment. Death ni separation of the body na the soul, the breath of God, the person. Hiyo ndio death. So tukirudi tena katika Hebrews 9 verse 27 tunaangalia judgment.
Tunajikumbusha kama vile mwanadamu alivyowekewa kufa mara moja tu na baada ya kufa akabili hukumu. Kama vile mwanadamu alivyowekewa kufa mara moja tu na baada ya kufa akabili hukumu. So tunaangalia hukumu. So baada ya separation between the body and the soul, the person, ama the body, the ground ama mavumbi na the person, the breath of God ni judgment. So tukiangalia Luke 16, mfano ambao uko hai, Luke 16 verse 19, Yesu anaeleza palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi, ambaye aliishi kwa anasa kila siku. Huyu tajiri aliishi maisha ya anasa hapa duniani, aliishi maisha ya anasa. Maana anasa ni ulevi, uzinzi, usherati, chuki, hasira, maisha ya flesh, life of flesh. Yani ana feed the flesh, corruption, anasa kila siku. Hapo penye mlango wake aliishi maskini mmoja jina lake Lazaro. So hawa walikuwa na mwili na walikuwa na soul. Tajiri alikuwa na mwili na alikuwa na soul, na Lazarus alikuwa na mwili na alikuwa na soul pia, mwenye vidonda vidonda mwilini mzima. Huyo Lazaro alitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka kutoka mezani kwa yule tajiri. Hata mbwa walikuwa wakija na kumramba vidonda vyake. Wakati ukafika, yule maskini akafa. So maskini akafa inamaanisha the body ikawa separated from the soul. Lazaro akawa separated from the body. Body ikarudi kwa mavumbi, alafu soul ikawa judged. Tutaangalia akafa, nao malaika wakamchukua, soul yake ikachukuliwa akae pamoja na Abraham. Hilo ni judgment, a righteous judgment. Akachukuliwa akapelekwa kwa kifua cha Abraham. Kifua cha Abraham ni paradise. Yule tajiri naye akafa, tajiri naye akafa na akazikwa kule kuzimu. Oh, kule kuzimu. So tajiri alienda kuzimu kwa sababu aliishi maisha ya anasa. Alikufa tu. Baada ya death immediately ni judgment. First judgment ya kifuani mwa Abrahamu, paradise ama hell. Hell ni a temporary judgment, a temporary judgment. So kuzimu, kule kuzimu alipokuwa akiteseka, alitazama juu akamwona Abrahamu kwa mbali, naye Lazaro alikuwa karibu yake. Hivyo yule tajiri akamwita, "Baba Abraham, nihurumie na umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake ndani ya maji aupoze ulimi wangu, kwa sababu nina maumivu makali kwenye moto huu." So tunaona huyu tajiri alipokufa, tajiri alipokufa akazikwa. Tajiri alipokufa akazikwa. So tunaona duniani mwili wa tajiri umebaki, umezikwa, umeregea kwa mavumbi, alafu nafsi yake ni huyu ambaye anachomeka. Kuna mtu ambaye anachomeka kuzimu ambaye ni tajiri, na kuna mtu ambaye anazikwa duniani ambaye ni huyu huyu tajiri. So kile ambacho kinafanyika ni body ya huyu tajiri imekuwa separated na the soul, the breath of God, pumzi ya Mungu. So huyu tajiri ni nani? Huyu tajiri ni huyu ambaye anachomeka. Kuna mtu anachomeka kuzimu, analia sana katika mateso, analia sana. Huyu ndio huyo tajiri, the person ndio huyu tajiri. Alafu duniani kuna body ambayo imezikwa. Body ambayo imezikwa ni hii body ya huyu tajiri, lakini hii body ya tajiri ni mavumbi, inalegea mavumbini. Wapendwa, hivi ndio inafanyika. Tunaona judgment inafanyika. So hii judgment inafanyika kwangu nitakapoondoka katika mwili huu, alafu mwili wangu utawekwa katika mavumbi, utarejea katika mavumbi, alafu sasa the person Griffin, the person Bwana, the person ataenda wapi? Huyu person sasa ndio anahukumiwa, judgment. Lazaro alipumzishwa, naamini hivyo. Vile vile tajiri alipumzishwa. Tajiri akiwekwa mavumbini, kuna mwingine ambaye yuko katika hell anachomeka. Huyu ndio the person sasa. So mimi na wewe ni hivyo hivyo.
Utakapotoka katika your body, nitakapotoka katika my body, hii body itabaki duniani, itapumzishwa, itarudi katika ground, maanake imechukuliwa kutoka kwa ground. Hivyo ndo Mungu anasema. Alafu the soul, the person ambaye anaongea, the person ambaye alikuwa ana move, the inner man, huyo inner man hafi, soul haifi, inaenda inasimama katika hukumu. Either iende paradise kwa kifua cha Abraham ama iende katika kuzimu, hell. The person sasa yuko hell. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anataka sisi ambayo tuko hai tufanye preparation, tujue, avue kila pride ambayo iko ndani yetu, kila resistance ambayo iko ndani yetu, kila ignorance, kila negligence ambayo iko ndani ya our soul, aiondoe ili tujue mahali tunaelekea, ili tujue consciously, tuanze kuprepare our hearts and our souls. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. So acha turudi back katika Hebrews 9:27. Waibrania 9:27, kama vile mwanadamu alivyowekewa kufa mara moja tu, na baada ya kufa akabili hukumu. So tunaangalia kuhusiana na hukumu, akabili hukumu. So tunaangalia kuhusiana na judgment. Wewe na mimi tukiondoka hapa duniani tu immediately judgment inaanza. Judgment inaanza. So tukiangalia Ecclesiastes, Mhubiri, naangalia kuhusiana na hukumu. Tukiangalia Mhubiri, Mungu ananiambia, anakuambia Mhubiri 12, baada ya mtu akitoka tu, kile kitu ambacho kinafata ni judgment. Mhubiri sasa 12 mstari wa 14, kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, ikiwa jema au baya. Mungu anasema katika judgment, baada mimi na wewe kuondoka katika mwili huu, mwili kurudi kwa mavumbi, Mungu anasema ataleta hukumuni. So utasimama mbele za Mungu, nitasimama mbele za Mungu, alafu Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, liwe jema au liwe baya. So tukitoka tutasimama mbele za Mungu na Mungu ataleta hukumuni. Si mwanadamu ataleta, Mungu ndo ataleta kila kazi ambayo umetenda katika siri, kila kazi ambayo mimi nimetenda katika siri hapa duniani, Mungu ataleta. So kila kazi ambayo unafanya, jua kabisa Mungu ataileta, ikiwa njema ama ikiwa baya, Mungu ataleta. Ukiangalia pia Revelation, haya matendo yote ambayo tunayafanya hapa duniani yatatufata, yakiwa against the commandments of God, zikiwa kinyume na amri za Mungu, yatatufata. Yakiwa sawa, righteous katika amri za Mungu, zitatufata. So my friend, my beloved brother and sisters in Christ, pia wale ambao hawako ndani ya Kristo, my friends ama neighbors, Mungu anataka uamshwe, ujue you will be judged, I will be judged. Na kile kitu ambacho nafanya hapa, according to the deeds that we are doing in flesh, God will judge us. Soma Ufunuo, unapozikwa, ninapozikwa mimi na wewe, tutakapozikwa mimi na wewe, kazi zetu hazitaisha hapo. Mungu anasema ataleta kazi zetu hukumuni. So matendo yetu yatatufata. Kila tendo ambalo wewe unafanya hapa, mimi nafanya hapa, litatufata. So consciously amka, ujue chochote ambacho unafanya ni seed ambayo itakufata before God. Ukizikwa ni mwili umewekwa, lakini kile ambacho umetenda, my friend, my brother, my sister, itakufata. Nijue yafaa nitende mema ama niendelee kuishi katika maovu consciously, constantly, persistently, continuously, progressively. Niendelee katika kugeuka kutoka kwa maovu na kufanya mema, kwa sababu yatanifata one day, yatakufata one day. Matendo hayazikwi. Ukiangalia Revelation 14, Revelation 14:12. Mungu ananiambia na kwa samani, Revelation 14 verse 13, Ufunuo 14:13. Kisha nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, wamebarikiwa wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Wafu wafao katika Bwana tangu sasa, inamaanisha mpaka sahi, mpaka sahi. Naam, asema Roho, Watapumzishwa kutoka tabu zao, kwa kuwa matendo yao yatawafuata. Matendo yao yatawafata. So mimi ninapozikwa, wewe unapozikwa, ni mwili umezikwa, mavumbi yamerudi kwa mavumbi, alafu matendo uliyotenda, nafsi ilivyotenda, hayo matendo hayazikwi, yananifata, yanakufata. Kile ambacho tumesoma Mhubiri 12 14, kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Jema litakufata, baya litakufata. Ufunuo 14 mstari wa 13. Nitasoma sehemu ya mwisho. Kwa kuwa matendo yao yatawafata. Wale watu wamekufa kwa Bwana, na hata ukifa nje ya Bwana, matendo yako na yangu yatatufata. So let us be conscious kwa yale ambayo tunatenda in our deeds, in our daily activities, na maneno yetu pia yatatufata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma pia John, tukifa utaamshwa. So wale ambao wanakufa na sisi ambao we are appointed to die, haitaishia hapo. After this life tutaamshwa, utaamshwa katika mema, katika mabaya. God will judge you, God will judge me. The soul will be judged. So life. Ukiangalia John inaongea the same thing. John 5:28, John chapter 5 verse 28, Yohana 5:28 na 29. Msishangae kusikia haya, kwa maana saa inakuja ambapo wale walio makaburini wataisikia sauti yake. Tutasikia sauti ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, nao watatoka nje. Wale waliotenda mema watafufuka wapate uzima, na wale waliotenda maovu watafufuka wahukumiwe. So tukifa, Mungu ananiambia anakuambia utaamshwa uhukumiwe katika mema na katika mabaya. Uhukumiwe either katika mema ama katika mabaya, na huwezi kutenda mema nje ya Kristo. Hakuna mtu anaweza tenda kitu kitakatifu nje ya Kristo. So ina maana ni lazima kwa uwezo wa Mungu niwe ndani ya Kristo niweze kutenda mema, ili katika mema ya Yesu Kristo niweze kuhesabiwa haki na uweze kuhesabiwa haki. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kutembea katika amri za Mungu nje ya Kristo. Lazima ziandikwe katika vibao vya moyo wako, nipewe Roho Mtakatifu, pewe Roho Mtakatifu, ndio uweze kutembea katika haki ya Mungu, katika amri zake. Bwana Yesu asifiwe. So kuna hitaji la kuwa ndani ya Yesu Kristo ndio tuweze kuenenda katika mema. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anaongea kuhusiana na hukumu. The soul will be judged. Utakuwa judged, utafufuliwa kutoka kwa wafu na utahukumiwa katika mema ama katika mabaya. Ukiangalia 2 Corinthians chapter 5 verse 10. 2 Corinthians, Wakorintho wa pili 5 mstari wa 10. So let us prepare our hearts and our souls to meet our God. 2 Corinthians, let us prepare our soul, tujiandae kusimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo with confidence, katika imani kwa yale ambayo tumepokea kwa Mungu na venye tunaenenda katika mwenendo. 2 Corinthians chapter 5 verse 10. Wakorintho wa pili 5 mstari wa 10. Kwa kuwa sisi sote, Roho wa Kristo ndani ya Paulo anasema sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo ili kila mmoja apate kulipwa kwa ajili ya yale ambayo yametendwa katika mwili wake, yakiwa mema au mabaya. Mungu anasema tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo. Mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo tutasimama ili tupate kuhukumiwa katika yale ambayo tumeyatenda katika mwili, katika mwili. Yale ambayo umetenda katika mwili utahukumiwa. Mimi nitahukumiwa. Tarejelea tena Wakorintho wa pili 5 mstari wa 10. Kwa kuwa sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo ili kila mmoja apate kulipwa kwa ajili ya yale ambayo yametendwa katika mwili wake, yakiwa mema au mabaya. So Utasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo. Mimi nitasimama ili tuweze kulipwa. Yakiwa mema tumeona utahukumiwa katika ziwa la moto katika John 5:28 na 29. Yakiwa maovu, samani, yakiwa mabaya utahukumiwa. Yakiwa maovu, yakiwa mabaya utahukumiwa. Sawa sawa na John 5:28 na 29. Utahukumiwa kwa maovu. Yakiwa mema ndani ya Kristo, mema ya kufuata amri za Mungu na njia zake, then utapata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. So tukiangalia pia utasimama, nitasimama. Nikirejelea tena kwa uwezo wa Mungu, 2 Corinthians chapter 5 verse 10 inasema ni sisi sote, kwa kuwa sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mmoja apate kulipwa kwa ajili ya yale ambayo ameyatenda katika mwili wake, yakiwa mema au mabaya. Tutasimama. Kiangalia Revelation, Mungu tayari alimuonyesha John kwamba mimi na wewe tutasimama tukiwa tumesimama katika siku ya ufunuo. Katika ile siku ya mwisho kabisa Mungu alimfunulia John. Kiangalia Revelation, Ufunuo 20, Ufunuo 20 verse 11. Revelation 20:11. Kisha nikaona kiti kikubwa cheupe cha enzi pamoja na yeye aliyeketi juu yake. Dunia na mbingu zikaukimbia uso wake, wala mahali pao hapakuonekana. So hiki kiti cha enzi ambacho tumesoma kwa 2 Corinthians chapter 5 verse 10. Hiki kiti cha enzi ambacho mimi na wewe tutasimama tuhukumiwe kwa mema au kwa mabaya. Tunaona very clear kwamba katika Ufunuo tunaona kiko hapo, na wafu ambao ni mimi na wewe na wale ambao wameenda wanasimama mbele ya hicho kiti. Ufunuo 20 mstari wa 12. Sasa Ufunuo ni Revelation 20:12. Nami nikawaona wafu wakubwa na wadogo. Hawa wafu ni nani? Hawa wafu ni mimi na wewe. We are appointed to die. So hawa wafu ambao wametoka duniani ndio wamesimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo. Nami nikawaona wafu wakubwa na wadogo wakiwa wamesimama, ni mimi na wewe hawa, mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa. Vitabu ni vingi, bali matendo yangu na yako yanaandikwa, mema au mabaya. Vitabu vikafunguliwa. Pia kitabu ni kimoja, kitabu ni kimoja, kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni kitabu cha uzima. So kuna vitabu vingi vya mahali ambapo matendo yangu na yako yanaandikwa nje ya Kristo ama ndani ya Kristo. Alafu kuna another book, kitabu kimoja, kitabu kimoja ambapo hiki kitabu ni kitabu cha uzima, mahali majina ya watu peke yao, peke yake yako. So katika kitabu ni majina peke yake, na kuna vitabu mahali matendo yangu na yako yanaandikwa. Kila tendo unafanya inaandikwa, langu linaandikwa hapo katika hivyo vitabu. Vitabu vilifunguliwa, vitafunguliwa. Siku moja utafunguliwa vitabu na matendo yako yatasomwa, yangu yatasomwa after this life. Alafu Mungu ataenda kufungua katika kitabu kuconfirm whether your name is there or not, or whether my name is there or not, according to your deeds, according to my deeds, kulingana na matendo yako na matendo yangu katika vitabu ndani ya Kristo ama nje ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nami nikawaona wafu, Ufunuo 20 mstari wa 12, nami nikawaona wafu wakubwa na wadogo wakiwa wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi. So prepare yourself psychologically to stand, kusimama, to stand before the white throne of Jesus Christ. Vile vile mimi nijiandae kusimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo. Na vitabu vikafunguliwa, pia kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni kitabu cha uzima. Hao wafu, mimi na wewe, hao wafu wakahukumiwa sawasawa na matendo yao kama yalivyoandikwa ndani ya hivyo vitabu. Wafu wakahukumiwa sawasawa na matendo yao kama vile yalivyoandikwa ndani ya hivyo vitabu. So mimi na wewe tutasimama, tutahukumiwa sawasawa na yale ambayo tumeyatenda. Mstari wa 13, Ufunuo 20 mstari wa 13, Revelation 20 verse 13. Bahari ikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake, nao wafu nayo mauti na kuzimu. Kuzimu ni the first judgment. Kuzimu Samani, na kuzimu zikawatoa wafu. Kuzimu zikawatoa wafu ambao wamekuwa first judged. Wafu ni wenye dhambi waliokufa wakaingia kuzimu, wakatapikwa, wakatolewa waliokuwemo ndani yake, kila mtu akahukumiwa kulingana na yale aliyotenda, kulingana na yale aliyotenda. So after this life utakuwa judged according to what you have done, according to what I have done in flesh, whether in Christ or outside Christ. So tukitoka hapa duniani tutahukumiwa katika yale ambayo tumeyatenda ndani ya Kristo ama nje ya Kristo, kulingana na yale tumeyatenda. Mstari wa 14, kisha mauti na kuzimu zikatupwa katika ziwa la moto. Mauti na kuzimu zikatupwa katika ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yani hilo ziwa la moto. Final judgment ni the lake of fire. 15, iwepo mtu jina lake halikuonekana katika kile kitabu cha uzima, alitupwa ndani ya lile ziwa la moto. Tarejelea verse 15, Ufunuo 20:15. Iwapo mtu jina lake halikuonekana katika kile kitabu cha uzima, alitupwa ndani ya lile ziwa la moto. So katika vitabu matendo yetu tunahukumiwa sawasawa na matendo tumetenda hapa duniani. Halafu kuna kitabu, Mungu anaangalia majina kwa kitabu. Jina langu na lako likikosa katika kitabu, tunatupwa katika ziwa la moto. Nani atatupwa kwa ziwa la moto? Tuwe makini, tuwe makini hapa. Nani atatupwa katika ziwa la moto? Ufunuo 21 mstari wa 8, chini tu tunaangalia hawa ndio watatupwa katika ziwa la moto. Uangalie matendo yako, niangalie matendo yangu. Na kama ni maovu, confess before God, turn away from them. Amini kazi ya Yesu Kristo, pokea damu ya Yesu Kristo, oshwa, takasika dhambi zako zote, kiri, tubu, ungama, tubu, amini Kristo, ishi maisha masafi ya utiifu katika neno la Mungu na amri zake, ukingoja siku ambayo utaondoka, kwa sababu uko appointed, uko na mkutano na mauti siku moja, niko na mkutano na mauti siku moja. Ufunuo 21 mstari wa 8, hawa ni wale watatupwa katika ziwa la moto. Hawa ni wale ambao majina yao hayataonekana katika kitabu cha uzima, kama natenda matendo haya. Lakini waoga, wale waoga ambao watapokea chapa pinga, samani, watapokea chapa ya mpinga Kristo na alama ya mpinga Kristo. Lakini waoga, wale ambao pia wanaogopa kuishi maisha masafi ndani ya Kristo, wana hofu ya kuingia katika wokovu, wakiogopa kwamba kuna dhambi ambazo wanazipenda na hawako tayari kuziacha na wanaogopa kuziacha. Lakini waoga, wasioamini. Wasioamini ni watu wanaishi maisha machafu, watu wanaishi maisha maovu, maisha machafu, kinyume na amri za Mungu na kinyume na neno la Mungu. Wachafu, watu ambao pia ni wachafu, hawatendi haki, unrighteous, wachafu, watu ambao pia wanaangalia pornografia, wachafu, watu ambao wanaishi katika masturbation, punyeto, uncleanness, uchafu, masturbation, uchafu. Wauaji, wauaji ni watu ambao wanachukia. Kuchukia katika moyo, huo ni uuaji. First John 3 verse 15. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 15. Mtu yote ambaye anamchukia ndugu yake ni muuaji, nanyi mnajua ya kuwa hakuna muuaji aliye na uzima wa milele ndani yake. Mtu yote ambaye anachukia ni muuaji. Mtu yote ambaye anaua physical, anaua ni muuaji. Mtu yote ambaye anatoa mimba ni muuaji. Mtu yote ambaye yuko involved katika masturbation, punyeto katika Kiswahili, ni muuaji, kwa sababu ukisoma Genesis 38, Genesis 38 ukianza verse 9 and 10, kuna mtu anaitwa Onan, alikuwa anamtumia Tamara, analala na Tamara, amemuoa after ndugu yake, analala naye alafu anamwaga mbegu zake za kiume chini. Watoto wanatoka kwa viuno vya mwanaume. Genesis 15 verse 4, Mungu anamwambia Abraham, mtoto atakayekurithi atatoka kwa viuno vyako. Yaani Isaac alikuwa kwa viuno vya Abraham. Mungu anamwambia Isaac atatoka kwa kiuno chako na atakurithi. So unapoji involve katika masturbation ama punyeto, watoa mbegu, watoa watoto kwa viuno, unaweka katika ground. Mungu anamwambia Jeremiah, Jeremiah chapter 1 verse 5, anamwambia nilikujua hata kabla uingie katika tumbo ya mamako. So hata kabla we tumboni mwa mamake, Mungu alimjua Jeremiah akiwa kwa viuno vya babake.
So Mungu alijua Yeremia akiwa kwa viuno na akamuita kuwa nabii. So unapokuwa involved katika chochote ambacho kinaitwa masturbation ama kutoa mbegu kuweka katika chochote kile ambacho inaitwa mipira, huo ni uuaji, na Mungu anasema atakuweka katika ziwa la moto. So we must repent all these sins. Lazima tugeuke kutoka kwa dhambi hizi zote, kwa sababu God ata compromise. Mungu atatuweka katika ziwa la moto tukifa. Sawa sawa. So wauaji, wazinzi, mtu yote ambaye ameoa alafu anamwacha mke wake analala na mwanamke mwingine, Mungu atamchoma. Uzinzi, jina lako na langu halitapatikana. So ni tuache hii tabia chafu, tukiri mbele za Mungu, tuachane nao, tuamini Yesu, tuishi maisha masafi. Wazinzi, mtu yote ambaye hajaoa, fornication pia kuna adultery na fornication. Kama hujaoa lakini unashiriki tendo la ndoa, hii imekuwa sana, hii imekuwa tabia yetu. Mungu anasema tuache, la sivyo tukifa atatuweka katika ziwa la moto, katika judgment. Atatuweka hell, first judgment, alafu final judgment atatuweka katika lake of fire. Mungu anataka tuache, please, tuache kwa uwezo wa Mungu. Katika amri ya Mungu, Mungu anatuambia tusizini. Amri ya ngapi? Ya tano ni uheshimu wazazi, ya sita ni usiue, ya saba ni usizini. Mungu hapendezwi na zinaa. So we must turn away from this. We must, kama tunataka kuishi, we must turn away from these sins. Mungu ata compromise. Wazinzi, wachawi, waabudu sanamu, wale watu ambao wanainamia sanamu ya Maria, waabudu sanamu, wachawi, uganga na uchawi, tutaingia katika ziwa la moto. Majina yetu hayatakuwa katika kitabu cha uzima, pamoja na waongo, watu ambao ni waongo, maconmen na macon women, watu ambao wanatumia uongo. Mungu anasema hawa wote, waongo wote, mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti. Hii ndiyo mauti ya pili. Mungu anasema watu wote ambao wanaishi katika tabia hiyo ataweka katika ziwa la moto. So ni jioni, kabla sijakufa, kabla haujakufa, je, uko katika tabia hizo? Confess before God, turn away from them. Kiri mbele za Mungu, wachana nazo. Hivyo ndo Mungu ananionya na anakuonya. Wagalatia pia 5 mstari wa 19, hawa watu watachomwa milele. Hawa watu majina yao hayatakuwa katika kitabu cha uzima. Je, ni wewe? Ni mimi? Confess, wachana naye. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni Wagalatia 5 mstari wa 19. Haya ni matendo ambao Mungu hataki tuyatende. Kama unatenda, Mungu anataka uachane nayo. Basi matendo ya mwili, na mimi pia niachane nayo. Basi matendo ya mwili, Wagalatia 5:19. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya: uasherati, wacha, wacha, uchafu, ufisadi, kuabudu sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husda, ulevi, ulafi na mambo mengine yanayofanana na hayo. Na waonya kama nilivyokwisha kuwaonya kabla, kwamba watu watendao mambo kama hayo hawataurithi ufalme wa Mungu. Mungu anasema mtu anaofanya hizi tabia ataikuwa jehanamu, ataikuwa kwa ziwa la moto, atachomeka milele. Jina lako na langu halitapatikana katika kitabu cha uzima. My friends, my brothers and sisters, lazima tugeuke kutoka kwa uovu ili tupate maisha mazuri after this life. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, nitarejelea tena, matendo ni haya. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya: uasherati, uchafu, ufisadi, kuabudu sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husda, ulevi, ulafi. Haya matendo yote kama uko nayo, Mungu anataka confess mbele yake, zitaje, wachana nazo. Endelea kusikiza injili ya Yesu Kristo, Mungu atakurehemu. Hatua ya kwanza ya kutoka katika uovu wote, hatua ya kwanza, first step ya kutoka katika uovu wote, tukiangalia Zaburi, ni kuconfess, ni kukiri kile kiovu, kiri. Zaburi 32 mstari wa 5. Kabla tuondoke duniani tupatane na Muumba wetu kwanza katika mioyo yetu. Zaburi hatua ya kwanza, solution ni nini? Solution ni hii. Zaburi 32 mstari wa 5. Kisha nilikujulisha dhambi zangu. Mjulishe Mungu dhambi zako, wala sikuficha uovu wangu. Usifiche kile kitu ambacho umefanya mbele za Mungu. Mjulishe Mungu, alafu usifiche. Sikuficha uovu wangu. Nilisema nitaungama, confess, zitaje makosa yangu kwa Bwana, Ndipo uliponisamehe hatia ya dhambi yangu. So the first step ni kuconfess your sins, kuzitaja, kuzisema mbele za Mungu. Na unapoziconfess unafaa uachane nazo. Usiconfess na uendelee nazo. Unapoconfess lazima uachane nazo. Lazima uachane nazo. Kile ambacho una confess before God, wachana nacho. Kwa uwezo wa Mungu, Mungu atakupatia nguvu. Ukiangalia law ya kuconfess, mimi na wewe, ukiangalia Methali 28:13, Methali 28:13, yeye afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha hupata rehema. So lazima uzitaje na uziwache. Na Mungu anasema ukifanya hivyo atakusamea. Lazima uzitaje, lazima niziseme kile ambacho nimefanya, kile ambacho umefanya kinyume na Mungu kabla ufe. Sema mbele za Mungu, mwambie Mungu wako, alafu acha. Anakuambia kwamba atakusamea, atakuosha. Kuna promise ya kuconfess na kuna promise ya kuacha. 1 John 1:9, waraka wa kwanza wa Yohana 1:9, kama tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, atatusamehe dhambi zetu na kutusafisha kutoka kwenye udhalimu wote. Atatusafisha. So njoo mbele za Mungu ukizikiri, na baada ya kukiri, Mungu anasema after confession comes repentance. Lazima tu turn. Baada ya kukiri lazima tu repent, lazima tugeuke kutoka kwa kile kiovu, lazima tutubu. Kutubu ni nini? Ezekiel 18, Ezekieli 18 mstari wa 30. Hii ndio kutubu. Kwa hiyo e nyumba ya Israeli, nitawahukumu kila mmoja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni. So baada ya kuconfess, baada ya kukiri, baada ya kuzitaja, Mungu anasema tubuni. Kutubu ni nini? Tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. So kutubu ni kugeuka kutoka kwa makosa yote uliyotenda, niliyotenda. 31, tupilieni mbali makosa yenu yote mliyotenda, nanyi mpate moyo mpya na roho mpya. Tupilieni mbali makosa yenu yote mliyotenda. Hii ni sehemu ya kutubu. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa makosa yote na kutupilia mbali makosa yako yote uliyotenda, nanyi mpate moyo mpya na roho mpya. Kuna condition. Geuka, tupilia mbali makosa yako, utapata moyo mpya na roho mpya. Kwa nini mfe? Kwa nini mfe, e nyumba ya Israeli? Hivyo ndo Mungu anasema. Baada ya kugeuka ni kuweka imani kwa Mungu, kuweka imani kwa Yesu Kristo. John 3:16, for God so loved the world, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa kipekee. Mungu alikupenda, ulimwengu ni wewe, ulimwengu ni mimi. Mungu alinipenda na Mungu akakupenda. Mungu alipokupenda alimtoa Yesu Kristo kwa ajili ya dhambi zako zote, kwa ajili ya dhambi zangu zote. Mungu alimtoa Yesu Kristo. Mungu alimtoa Yesu kwa sababu dhambi zako hauwezi kuzilipa, dhambi zangu siwezi kuzilipa. Mungu akatoa sin offering. Yesu alitolewa kwa sababu yeye ni sadaka ya dhambi. Dhambi zako zote ambazo umetenda, Mungu azichukue aziweke kwa Yesu Kristo. Maovu yangu yote ambayo nimeyatenda, Mungu ayachukue ayaweke kwa Yesu Kristo ili asikuhesabie tena. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akatoa sadaka ya dhambi, sin offering. Ni Christ, ni Kristo mpendwa. So ukiangalia Isaiah 53 verse 6, Isaia 53 mstari wa 6, Yesu alitolewa na Mungu akachukua maovu yako yote. Maovu ni yale umetenda personal, umefanya against the commandments of God. Maovu ni yale umeyafanya kinyume na amri za Mungu. Mungu alichukua akaweka kwa Yesu. Haufai tena uendelee tena na maisha hayo. Please. Haufai uendelee tena kabla hatujaondoka, kabla hujaondoka. Isaia 53 verse 6, sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, naye Bwana, Bwana imeandikwa na capital, ina reference to God, Mungu wa Abraham, Isaka na Yakobo. Naye Bwana imeandikwa kwa herufi kubwa, ni Mungu wa Abraham, Isaka na Yakobo. Naye Bwana aliweka juu yake. Mungu alichukua kile kiovu kwetu akaweka juu yake, juu ya Yesu Kristo, maovu yetu sisi sote. So maovu yetu yote Mungu alichukua yale umetenda kinyume na amri za Mungu. Mungu alichukua yale umetenda ukiwa tumboni kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu, yale Adam alitenda. Mungu amechukua maovu yangu yote, dhambi zangu zote na zako zote, akaziweka kwa Yesu Kristo. Waraka, samahani, John 1:29, maovu imewekwa kwa Yesu na pia dhambi. Dhambi ni ile mimi na wewe tumerithi, personal, tumerithi kutoka kwa Adam. Maovu ni yale sisi tumetenda pia personal. So maovu amechukua ameweka kwa Yesu Kristo. Maovu ni usherati umefanya, chuki, hasira, faraka, kiburi, kijicho, matukano, kulewa, kufanya, kuangalia pornografia, kuishi maisha machafu, dirty life, kuiba, kutokuheshimu wazazi, huu uchafu wote Mungu amechukua akaweka kwa Yesu. Sin offering, sadaka ya dhambi. Na pia akachukua dhambi, Yohana 1:29. Yohana 1:29. Mungu anakuweka huru, ananiweka huru nisiishi tena maisha machafu. Yohana 1:29. Siku iliyofuata Yohana alimuona Yesu akimjia, akasema, tazama. Mungu anakuambia tazama, mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Yesu akachukua hiyo dhambi ambayo Adam amekupatia. Adamic sin, Yesu akachukua. Mungu ameichukua akaiweka kwa Yesu. Mungu anasema Yesu hakuwa na dhambi, lakini Mungu alimfanya Yesu kuwa dhambi. 2 Corinthians chapter 5 verse 21. Wakorintho wa pili 5:21. Yeye asiyejua dhambi, Mungu alimfanya Yesu kuwa dhambi. Yesu alifanywa dhambi ili mimi na wewe tupate kuwa haki ya Mungu katika Kristo Yesu. Mungu alimfanya Yesu kuwa dhambi ili tusiendelee tena katika dhambi. Mungu akahukumu dhambi yako na yangu katika mwili wa Yesu Kristo. Tuko karibu kumaliza. Mungu akampeleka Yesu msalabani. Venye Mungu angefaa ni hukumu mimi, anihukumu katika matendo yangu machafu na yako machafu, Mungu alikuwa kuhukumu wewe pia, kwa sababu amechukua hukumu zote zako na zangu akaziweka kwa Yesu. Mungu akamhukumu Yesu Kristo, dhambi zako zikahukumiwa katika mwili wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Warumi 8 mstari wa 3, mali dhambi zako zilihukumiwa. Mungu ndo alitransfer dhambi zako na zangu, Mungu ndo alizihukumu. Kwa maana kile ambacho, Warumi 8:3, kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya, kama vile ilivyokuwa dhaifu katika mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe kwa mfano wa mwanadamu mwenye mwili ulio wa dhambi, na kwa ajili ya dhambi, na kwa ajili ya dhambi, na kwa ajili ya dhambi, yeye alihukumu. Mungu alihukumu dhambi yangu na yako, dhambi katika mwili wake. Mungu alihukumu dhambi zako zote na zangu zote ndani ya mwili wa Yesu Kristo. Hii ndio wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio wokovu. Mungu alipohukumu, Mungu alipokuwa na hukumu, damu ilimwagika kutoka kwa mwili wa Yesu Kristo. Hino damu kazi yake ni kuosha dhambi zangu na dhambi zako. So dhambi zako zikaoshwa na dhambi zangu zikaoshwa. Mathayo 26 mstari wa 28. Mathayo 26:28. Yesu anasema hii ndiyo damu yangu ya agano. Hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. So Mungu alipohukumu dhambi zako na zangu, maovu yako na yangu kwa mwili wa Yesu Kristo, Yesu alimwaga damu. Damu ya Yesu Kristo ikaosha dhambi zako zote na maovu yangu yote, ili tuamini ama tuendelee kuamini na tuendelee kuishi maisha matakatifu. Damu ya Yesu ilimwagika, iliosha dhambi zako zote. Yesu akafa. Warumi 6:23. The wages of sin is death. Mshahara wa dhambi ni mauti. Damu ya Yesu Kristo ilimwagika, dhambi zako zikaoshwa, maovu yako yakaoshwa. Uanze a new chapter in Christ. Yesu alikufa. Kwa nini alikufa? Kufa kwa Yesu Kristo ni kulipa deni lako la dhambi na deni langu la dhambi. Dhambi zangu na zako hazioshwi tu, bali zinalipwa kwa damu ya Yesu Kristo. Dhambi zako zimeoshwa, zangu zimeoshwa kwa kifo cha Yesu Kristo. Deni lako la dhambi limelipwa mbele za Mungu. Mungu hakudai tena, Mungu alidai tena. Anataka nigeuke kutoka kwa maovu. Kiangalia Warumi, na Yesu akafufuka.
Yesu akafufuka siku ya tatu ili uhesabiwe haki na nihesabiwe mwenye haki, mwana wa Mungu, niendelee kuishi maisha ya haki na kufata na kuzishika amri za Mungu mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kiangalia Warumi, Yesu akafufuka. Warumi 4 mstari wa 25, alitolewa afe kwa ajili ya dhambi zetu. Yesu alitolewa afe kwa ajili ya dhambi zetu, naye alifufuliwa. Yesu alifufuliwa kutoka mautini ili tuhesabiwe haki. Yesu alifufuka, na kwa tendo la Yesu kufufuliwa, Mungu anatuhesabia haki bila matendo yetu, bila kazi zetu. Damu ni ya Yesu imeosha dhambi zako, mauti ni ya Yesu imelipa deni lako la dhambi na langu. Kufufuka ni kwa Yesu Kristo kupitia Mungu. Kufufuka ni kwa Mungu kupitia Yesu Kristo. Yesu ndo alifufuliwa, Mungu alimfufua ili mimi na wewe tuhesabiwe haki. Bwana Yesu asifiwe. Tuishi maisha matakatifu. Kama umekuwa ukiishi maisha maovu, Mungu anakuita to repentance and faith in Christ. Ee Mungu Abrahamu, Isaka na Yakobo, asante kwa ndugu zangu wa kimwili Bwana. Tusaidie Mungu. Saidia hii village tano ambayo imeungana Bwana. Saidia na tupiganie Bwana. Tuoshe na utusafishe Bwana. Takase zaidi na zaidi na neno lako Bwana. Saidia Bwana, tukitoka katika mwili huu Bwana, tuwe wale Bwana kwenda kifuani mwa Abrahamu ambao ni kivuli cha paradise, tukingoja Bwana final judgment ya kurithi uzima wa milele Bwana ndani ya Kristo Yesu. Saidia Bwana familia ya Kisii yote, saidia Bwana ulimwengu mzima, saidia Afrika ee Mungu. Patie faraja kwa wale waliofiliwa. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Asante Mungu.